Taarifa imetoka kwamba wamechukua uraia wa Tanzania. Ni jambo ambalo limetengeneza picha, taswira tofauti tofauti. Na unajua Singida kwa hadhi yao na watu waliopo, kuna muda watu wanaona kama hili jambo halijatokea kawaida tu. Unajua kuna muda ile watu yani kuna timu, kuna Singida na Mungo na Coast.
Yeah.
Ni timu ambazo vikitokea kitu fulani special watu wanaamini
Hey.
Si hakuna ukawaida.
hapa kuna influence. Wachezaji wanne.
Yeah, Singida Black Stars ni timu ambayo officially ina wachezaji zaidi ya 23 wa kigeni, na wachezaji hao kadhaa wapo kwenye timu nyingine kwa mkopo, huku wengi ambao wamebaki ndani ya kikosi cha Singida walikuwa ni idadi ya wachezaji 16 wa kigeni ambao walikuwa wamebaki mpaka siku ya dirisha kubwa linapofungwa. Lakini baada ya kwa haraka haraka nikiyataja majina ya hao wachezaji wa kigeni wa Singida, wa kwanza ni Frank Assinki, wa pili ni Anthony Trabi, tatu ni Amas Abasongi, Ernest Malonga, Ibrahim Imoro, Andy Cyril Kofi, Mohamed Kamara, Benson Mangolo, Faria Ondongo, Manu Lobota, Maruf Shakei, Arthur Bada, Victoria Nadebayo, Amani Momade, Morris Chuku, Jonathan Sowah, Sergi Poku, Emmanuel Keyekeh, Elvis Rupia, Mohamed Damaro, Abdullahi Yonta Kamara pamoja na Duke Abuya. Hao ni 22.
Wachezaji wangapi wa kigeni? 22, na kanuni zinataka wachezaji 12 wa kigeni.
12 wa kigeni. Yes. Sasa lakini baada ya dirisha kufungwa, Singida Black Stars baada ya kuwatoa baadhi ya wachezaji kwa mkopo wakawa wamebaki jumla na wachezaji 16 wa kigeni.
Kopo
Sasa baada ya 16 watakuwa wanajiuliza ni 12 wapi ambao watacheza Ligi Kuu Tanzania Bara na wanne ambao watasubiri kwa mujibu wa kanuni.
Kwa mujibu wa kanuni.
Lakini wakati mfumo wa usajili wa Tanzania unafungwa rasmi siku ya tarehe 15 majira ya saa 5:59 usiku, mfumo ulisoma wachezaji wanne ambao hapo awali walikuwa wachezaji wa kigeni, mfumo uliwasoma kama wachezaji wenye uraia wa Tanzania.
Tanzania.
Na wachezaji hao ni Amas Abasongi ambaye huyu ni goalkeeper mpya ameingia dirisha dogo la usajili ndani ya Singida. Mchezaji wa pili ni Arthur Bada, yes, kutoka Cote d'Ivoire.
Arthur Bada.
Mchezaji wa tatu ni Damaro Kamara, yes, pamoja na Emmanuel Keyekeh.
Kamara, yes. Keyekeh.
Hawa ndio wachezaji wanne ambao mfumo umewasoma kama wachezaji halali wa Tanzania.
Bwana mwenzetu Elikana Obed kutoka mkoani Singida ana taarifa kwa upande wa kuhusiana na jambo hili la wachezaji hawa wa Singida Black Stars ambao awali uraia wao ulikuwa si wa Tanzania, lakini sasa wana uraia wa Tanzania, na Hussein Masanza pia ameweza kuthibitisha kwamba jambo hilo limeweza kufanyika. Hii hapa ni ripoti ya Elikana kutoka mkoani Singida akiweza kututhibitishia taarifa hii mara baada ya kuzungumza na Hussein Masanza ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Singida Black Stars.
Kupitia afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars Hussein Masanza amethibitisha kuwa wachezaji wao watatu waliomba uraia wa Tanzania ambao ni Emmanuel Keyekeh, Arthur Bada pamoja Damaro Mohamed kuwa waliomba uraia na si klabu kuwaombea uraia, bali wao kama klabu walitoa ushirikiano baada ya maamuzi ya wachezaji hao kuomba kuwa Watanzania.
Wameomba kupata uraia wa Tanzania, wakafuata utaratibu ambao unahitajika kupitia uhamiaji na kama klabu tumekuwa supportive tu kwenye hicho ambacho wanakihitaji, na tukashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba kwa yale ambayo tunaweza kuyafanya kama klabu tunayafanya, lakini kwa kiasi kikubwa ni masuala yao binafsi. Unajua swala la uraia ni swala binafsi, kwa hiyo ni swala binafsi, na sisi kwetu kama timu tuliona ni kitu positive na tukawasupport vijana wetu. Kwa hiyo ni kweli wachezaji watatu ambao walikuwa wameonyesha nia hiyo, na tukaona ni jambo lenye faida na lenye tija kwa mpira wetu wa Tanzania, lakini kwa klabu pia tunanufaika kuwa na wachezaji ambao wameomba uraia kupitia Singida Black Stars. Tumeona watu tumezoea kuona huko wengine wamewahi kuomba uraia kupitia klabu nyingine na nini, walikuwa wa kigeni, lakini imekuja Singida Black Stars, kwa ni fahari kwetu, na hii inaonyesha kwamba Tanzania ni nchi ambayo inawavutia wageni wengi wanatamani kuwa Watanzania kwa namna yoyote ile. Kwa ni jambo la kujifaharisha nalo Watanzania.
Pengine kama jaribio hilo litagonga mwamba Masanza, pengine kama klabu kuna wachezaji ambao umeona mtawapiga kalamu nyekundu kwa sababu idadi mlionayo ya wachezaji ni nje ya kanuni, ni idadi ambayo imezidi Masanza.
Kugonga Mwamba sidhani, kwa sababu tayari limeshakamilika hivi ninavyozungumza, na ndio maana ukiona hizi taarifa zinaanza kusambaa, kwa sababu taarifa hii imetoka kwenye ripoti ambayo imetolewa na bodi ya ligi na TFF nadhani, kuhusiana na usajili ambao umefanyika dirisha dogo. Kwa ile orodha ambayo imetoka ikionyesha mchezaji na nchi anayotoka, wengi ambao wametupia jicho kwa umakini ripoti ile wameona sasa kwamba kwa nini huyu ameandika Tanzania Tanzania, wakaanza kufuatilia hapo.
Lakini Masanza, kabla hujaendelea, ni kwamba nimefuatilia katiba ya mwaka 1995 na baadhi ya vifungu kuanzia cha 8 cha 9 kinazungumzia kuhusiana na mwombaji ambaye anaomba uraia awe ameishi miezi 12, lakini pia awe anajua Kiswahili na Kiingereza. Pengine kwa upande wenu ili imekaje kisheria, Masanza?
Haya ni masuala ambayo hayajavunja sheria, maana naona wengine wameanza kuwa wanasheria sasa hivi. Kuna watu wanajadili swala hili kisheria. Haya ni masuala ambayo hayajavunja sheria. Tunaamini wachezaji wetu na wao wakafuata taratibu ambazo zinahitajika kufuata kama individuals, kwa kufuata mamlaka husika na kupewa maelekezo. Kwa nadhani ambaye anaweza kulizungumza kwa uzuri zaidi swala hili, kwa sababu ni la kisheria, nadhani ni ofisi ya uhamiaji au ndo wanahusika na kutoa vibali na vitu kama na kutoa uraia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nisingependa kulijadili sana kisheria, nisije nikaongea vitu ambavyo vinakiuka sheria.
Nikiripoti taarifa hii ya Singida Black Stars, Instagram ni Elikana Obedi, kipenzi cha mashabiki. Hii ni Kipenga Extra ya East Africa.
Yes, huyo ni Elikana Obeid akizungumza na Hussein Masanza kuhusiana na jambo hili, namna ambavyo limekaa la wachezaji hao wa kigeni, na hapo alikuwa ni orodha ya wachezaji watatu, lakini pia kwa upande wa Wakanda ametugusia pia kwenye ripoti inaonekana mchezaji mwingine golikipa ameongeza idadi ya wachezaji kuwa wanne ambao wana uraia wa Tanzania, na kama ambavyo Masanza hapa ameweka clear kwamba hili ni jambo la kisheria, na linapokuja swala zima la uraia hili ni jambo la watu wa uhamiaji, na hasa kwa mchezaji kuweza kubadilisha uraia
Mamlaka. Na huyu goalkeeper ni yupo kule kwa makubaliano maalum na Yanga, tusahau.
ama makubaliano maalum ya Yanga.
Bwana Amas Obasongi.
Kwa hiyo naweza mkaona mazingira hayo namna ambavyo yamekaa. Watu tayari wana uraia wa Tanzania, gamba wanalo. Saizi uanze kuhoji we nani?
Wanalipa pasipoti pale sa.
Pasipoti bwana huyu keke huyu tayari. Kama unataka kuianzisha vita kurasini, nenda kaoji
Na kwa Emmanuel Keyekeh, yeye asharudisha passport ya Ghana.
ya Ghana. Na sisi uraia pacha hatuna.
Yeah.
Hatuna, yes.
Kwa hiyo ukichagua moja maana unaukana huo mwingine. Kama bwana kuanzia sasa mimi Accra sio nyumbani tena.
Nyumbani Singida.
Nyumbani Dar es Salaam ndio New York ya Tanzania.
Ah, si wako Singida saizi.
Nyumbani Dar es Salaam.
Yeah.
Okay.
Mitikasi yao yote ni Tanzania kuanzia hivi sasa.
Tanzania.
Si jambo jepesi
Yeah, na maswali ni mengi sana. Mmoja ya swali ameuliza Pelkana na Masanza ameshinda kujibu.
kuhusiana issue nzima ya kikatiba.
Yes, hiyo miezi 12 kwa sababu kitaka kuwazingatia hao Kayeke, Aswa Bada mwezi wa 7 ameingia nchini.
Hawajamaliza hata msimu bado.
Kwa hiyo huu mwezi ndo wanatafuta miezi 6 ambao ni nusu mwaka.
Mbona mwaka.
Kwa hiyo kigezo cha kwanza tayari washafeli. Kwa hiyo hili ni swali la kwanza ambalo watu wawezekana wakawa wanajiuliza, lakini swali la pili ambalo watu wawezekana wanajiuliza, huu utaratibu labda mwaka hujafika lakini tayari unakuta watu washasajiliwa kimya kimya hivi. Je, ikitokea hii utaratibu timu nyingine zikawa zinafanya hivyo pia, sitakuwa ni vurugu? Yaani unakuta timu Kasuga naye ana wakake 16, sheria nataka 12 au wanne nifanyeje? Basi anawaambia haraka haraka wanaingia.
Sasa Nsajigwa, Masanza amesema wao hawaja influence.
Yaani
Ili ni jambo la wachezaji wao.
sijasema mimi wameinfluence wao.
Ndio maana kwa sababu wewe point yako umesema kama ikitokea timu nyingine kwamba wao wanasema sio jambo la timu, ni wachezaji. Nakumbuka kuna time Bernard Morrison aliwahi kuandika hivyo na of course ndo tunazungumza kwenye matamanio.
Ayo si alishia Instagram tu. Ayo si alishia Instagram. Sasa yaani hoja yangu mimi sio kwamba wamelazimishwa. Yaani kimazingira hapa walibaki wachezaji 16. Kanuni ni wachezaji 12. Hapo bila atakwenda Cuba, bila atakwenda shuleni darasa la kwanza unaelewa kabisa hawa wanne walikuwa wanaenda wapi. Na siku zinabaki chache. Kuwezekana siseme labda kuna ushawishi, lakini walikuwa wanawapeleka wapi hawa? Hapo ndo maswali ambayo watu wanakuja ambayo yanahitaji majibu ambayo yote Masanza akashindwa kuyajibu.
Nsajigwa, kuukana uraia wako si jambo dogo.
Issue ni moja. Anaweza kwa sababu kuna nchi zinaruhusu raia pacha. Anaweza kaukana, si ndio? Baada ya muda hapa mkataba umeisha na huo akaamua kuhama akarudi kwao. Si inawezekana pia?
Kwa akatukana akakana Tanzania.
Akakana pia. Rahisi kabisa kwa sababu mtu kama anatoka mfano Alphabada au Kayeke anatoka Ghana. Hata ikitokea labda akapata club moja ya timu ya taifa Tanzania akacheza, Yeye hakika kupata timu ya taifa ya Ghana ni mdogo.
Kucheza Ghana ni mdogo.
Kwa hata ikitokea baadaye anaamua kubadilisha yule arudi kwao, hizi tu akarudi.
Kwa hiyo athari za kifootball wewe unaona kwake zitakuwa hazipo.
Kwake zitakuwa ni chache. Lakini sisi ambao tunawapa uraia hawa wanatufaidisha vipi? Na hizi taratibu tunazifuata vipi? Lazima tuangalie haya masuala. Yaani unajua kuna watu baada ya kuona taarifa kwa wanafurahia, basi hata kwa nao chani mwezi wa 8 watatusaidia. Ulishafikiria tu hapo kwamba watusaidia chani. Au mengine utaratibu umefuatwa au ndo tunaingiza ingiza tu kiholela, watu wanaingia ingia.
Hayo mambo mengine, mambo mengine Nsajigwa tutafungua katiba, lakini pia tutafikia uhamiaji, maana sio tukaanza kuwa question uhamiaji, maana wao ndio wamelikimbiza hili jambo, na kwa mazingira pia naamini tutawafikia tu ili tuweze kujua, kwa sababu nakumbuka kuna nyakati ambazo kipindi kile ishu ya Uingereza ilikuwa sio ishu ya uraia, lakini taifa unalotoka unajua ilikuwa pia ni sehemu ya kigezo cha wewe kwenda kucheza ile ligi.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
EPL ilikuwa sio unaenda kucheza cheza tu
Na EPL waliweka standard, lazima kwanza taifa lako liwe kwenye 100 bora.
kwenye mia bora
Yeah, na uwe ni mchezaji wa timu ya taifa.
wa timu ya taifa, lakini kuna time pia ilikuwa kama upo
Yeah.
Kama umepita ligi
kuna hizi ligi za
Yes, kuna ligi zingine,
yes.
ukipita umri pia umecheza muda gani.
ligi za Ulaya zile, baadhi ya ligi za Ulaya, yeah.
Nakumbuka hata Victor Wanyama alipita kama special talent
Yes. Yeah.
Yes.
akienda Southampton akitokea Scotland.
Yes, Scotland, yeah.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi jua huko wizarani huko Mbwana Samatta, bwana huyu katoka hapa hapa ndo unaingia, kuna vigezo.
Kwa mtu pia hata Mbwana Samatta pia ilibidi apite Ubelgiji kwanza ndo aende Uingereza.
Kwa hiyo hatuwezi jua kama ambavyo issue yetu ya bwana Kibo, of course Kibo alikuwa ameishi muda mrefu, lakini tunajua kwa sababu za kifootball zikamfanya akapewa
Yes. Yes. Yes.
Uraia.
uraia.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana labda kuna hizo special na nini.
Yes, kwenye kila sheria kuna kanuni ndogo ndogo ambazo zinaruhusu kwamba ikiwa hivi kuna mahitaji ambayo uraia hauishi tu kwenye miezi 12 kwa sababu kuna mahitaji mengine maalum ya kimahitaji, lakini pia kuna mamlaka ambazo zina ruhusa ya kuona kwamba hili jambo lina faida kiasi gani.
Mengi.
Hatuwezi kukaa nchi nzima tukafanya kikao cha kuamua nani apewe uraia au asipewe, ila kuna wale ambao wamekaimishwa mamlaka ya kuona kwamba hili jambo lina faida gani na lina hasara gani na kwa nini tufanye hivi. Wanayo mamlaka ya kuweza kuamua jambo. Sidhani kama kuna namna imekaa kwa nia mbaya watu wenye nafasi wakaamua wakavuka kile kipengele cha miezi 12 wakaenda kwenye vipengele vingine ambavyo kanuni ndogo ndogo ambazo zinaruhusu kama iko hivi basi iwe hivi, na kama huyu mtu amekubali mwenyewe kwa nia njema na sisi katika matumizi yake tunanufaika nini, yawezekana. Manake humo kuna masuala pia ya kiuchumi. Kuna namna makubaliano pengine ya pesa atakayopata, mchango wake kwenye masuala ya ulipaji kodi, namna ambavyo pesa yake itakuwa inagawanyika kwenye nchi yake mama ambayo ya hivi sasa na nchi yake ya kuzaliwa ambayo mamlaka zinafahamu sio mzaliwa wa Tanzania. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinazingatiwa mpaka mamlaka zote ziweze kupitisha.
Tisho.
Si jambo la mtu mmoja wala si jambo la kuamka kumoja. Kuhusu influence, kwangu mimi sio jambo ambalo nalitazama sana kwa sababu ya mahitaji ya kimpira wa miguu. Influence ni kipaji chako mwenyewe kinaanza. Influence ya pili ni wewe kuonesha hiyo nia, maana fomu haujaziwi na mtu. Fomu zote utajaza mwenyewe, utakiri mwenyewe, utakana mwenyewe. Na kuna mamlaka zimekupa passport ya kuja Tanzania kwenu na zenyewe, je, unahatarishaje mahusiano yako na kule ulikotoka endapo unawajulisha kwamba sasa mimi rasmi mzigo wenu huu hapa, mimi niko huku.
Ni huu hapa.
Kwa hiyo ni jambo ambalo si jambo dogo kiasi hicho kwamba liwe tu limejiendea tu kwa sababu mtu mmoja kaamua au mtu fulani ka influence.
Si jambo dogo. Hicho.
Zimeangaliwa faida ambazo zipo. Ila sasa tukija kwenye uhalisia kutazama vipaji vyao hawa wachezaji kwa umri, sina hakika sana Wakanda atanisaidia, ni potential kiasi gani, kwa maana kiwango chao current hakiwezi kutuma salamu za moja kwa moja kwamba yes, kama taifa tumepata wachezaji. Ni Singida of course, yeye atakuwa anaangalia manufaa yake na matumizi yake kwa wachezaji wale kulingana na mahitaji ya benchi la ufundi. Lakini tukija kwa faida beyond sasa za kitaifa, je, hawa ni promising? Wanaahidi kwamba maybe baada ya msimu mmoja, baada ya miezi 6 wanaweza nikawa ni wachezaji washindani wa kuweza kuwatumia kulinganisha na wale ambao tuko nao.
Hicho.
Ni question mark ambazo zinabaki sasa. Muda utakuja kujibu sasa kwamba wale waliokaa chini wakatathmini kwa mamlaka waliopewa wakaamua hawa watu kuwapa uraia, vile vigezo ambavyo walizingatia, tuupe muda uamue kutokana na viwango vyao. Tunaweza tukajimaliza hapa ikatokea mtu kauwasha kweli kweli ndio akawa striker tegemeo, mtu kauwasha kawa golikipa namba 1 wa taifa.
Kiungo mtegemeo.
Utakuja kusemaje? Ni mahitaji ambayo tuyape muda, kiwango chao ndo kitafuta kila kitu, influence, doubt, kila kitu. Kiwango chao ndo kitaamua kwamba hawa watu walikuwa na faida ya moja kwa moja kwenye taifa letu.
Tuweze kuona kile ambacho ndio. Yes, ngoja tuone viwango vyao sasa. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuja kuangazia kwa upande wa Emmanuel Keyekeh, Damaro pamoja na Arthur Bada, kitu gani ambacho anaweza kuja kuongeza kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na ikumbukwe ya kwamba kubadili kwao uraia hakutoi influence ya moja kwa moja au kujihakikishia kwamba wanaweza wakaitwa timu ya taifa. Bado ni chaguo la kocha, namna ambavyo wanaweza wakaona ubora wao uliopo, kama wanaweza kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Na good news ni kwamba mwaka huu tayari tuna mashindano ya CHAN, lakini pia mwaka 2027 kutakuwa kuna michezo ya AFCON ambayo tutakuwa wenyeji, lakini pia kuna michezo ya kuwania kucheza kombe la dunia, lakini pia kuna AFCON ya Morocco. Kwa hiyo ni miaka ambayo iko bize kweli kweli, au ni mwaka ambao uko na mambo mengi ndani yake.